Wakristu popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bila kukawia, kichwa ya neno siku ya leo ni inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Kichwa ya neno narudia tena inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Tutaikuta katika Mathayo sura 4 mstari wa 14 hadi 16, na tutaenda tena kwa Mathayo 6:14. Watu wa Mungu popote ulipo, mpendwa, jua wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wako, wewe uliyeacha vyote na kumfuata huyu Mungu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Popote mtu wa Mungu uangaze. Angaza mtu wa Mungu, angaza mtu wa Mungu. Kusema kwako mtu wa Mungu angaza. Kuona kwako mtu wa Mungu angaza. Kwenye maamuzi yako mtu wa Mungu angaza. Kuwaza kwako mtu wa Mungu angaza. Matendo yako yote hapa duniani iangaze mtu wa Mungu. Kutembea kwako mtu wa Mungu uangaze. Popote unapokwenda, sehemu yote unapokwenda mtu wa Mungu, pawe nuru. Nuru yako iangae popote ulimwenguni nzima. Wewe ni nuru. Watu wote wauone nuru ndani mwako. Wauone nuru popote unapokwenda. Unapokamata maamuzi wauone nuru. Unapotoa ushauri wauone nuru ndani mwako. Mtu wa Mungu, usikuwe wewe ndio wa kusengenya wengine, wa kutukana wengine, wa kuteta wengine, wa kuona wengine kwa ubaya, wa kuona hawa hawatabadilikaka, hawa hawawezi wakabadilika. Mtu wa Mungu, hakuna mtu aweze kabadilika. Wote aliyempokea Yesu, mtu kujiacha tu maovu yake na dhambi zake, huyo mtu amebadilika. Yamkini tu amtambue huyu Mungu wa kweli na wa pekee, huyu Mungu anayesema acha vyote na unifuate, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mtu wa Mungu, kwa kufanya matendo mema hapa duniani, kwa kuishi matendo mema hapa duniani, kwa kuishi katika haki hapa duniani, kwa kukimbia uovu, kukimbia dhambi ya aina yoyote, kukimbia masengenyo, kukimbia tamaa, uongo, hasira, kutokusamehe. Mtu wa Mungu, hauwezi kumwabudu Mungu na kusema ya kwamba wewe una watu wenye ulisema hautawasameheaka dunia milele, haumpendezi Mungu kamwe. Mtu wa Mungu, kama umsamehe ndugu yako, jua Baba wa mbinguni naye aweza kukusamehe. Utakuwa unajifariji, utakuwa unajipa moyo, kumbi ni bure. Kwa kuwa sisi watu wa Mungu kwa siku ya leo, hii miaka tunayo, wakati wa siku ya leo watu wanaishi tu kwa kujifariji. Mambo ya Mungu sio kujifariji. Mambo ya Mungu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ujulikane uko kwa Mungu ama ujulikane uko kwa shetani. Ujulikane wewe ni mtu wa Mungu ama ni mtu wa shetani. Mtu wa Mungu, usijifanye uko mtu wa Mungu lakini matendo yako, maamuzi yako unasema wewe hauwezi ukasamehe. Unasema wewe hauwezi ukahurumia. Huyu alikukoseaka siwezi nikamsamehe. Huyu aliniibiaka siwezi nikamsamehe. Huyu aliwezaka kunitapeli siwezi nikamsamehe. Huyu aliwezaka kushuhudia uongo na ile uongo ikaniweka hadharani, watu wakanitambua kwa uongo, siwezi nikamsamehe. Mtu wa Mungu, samehe. Achia wale watu, wahurumie, ili Baba wa mbinguni apate kusamehe. Mtu wa Mungu, popote ulipo ulimwenguni, shetani ana mitego mengi sana. Amekuwekea roho ngumu ya kutokusamehe, ya kutokurudisha roho nyuma, ya kusema mimi ni pale. Hapana, mtu wa Mungu, tuliitwa kwa kusamehe ili Mungu wetu naye apate kutusamehe. Samehe mtu wa Mungu, achia watu wote uliowatia moyoni mwako, waachie. Waliokutendea mabaya uachie. Acha wale waliokutendea mabaya, Mungu peke yake atawahukumu. Kisasi ni ya Mungu, kisasi sio chako. Mungu ndio atakayehukumu, kwa kuwa watu ni wa Mungu na atakayewahukumu watu wake ni Mungu peke yake. Wewe hauna cha kulipisha kisasi, hauna kusema mimi siwezi nikamsamehe. Mwachie. Acha muovu aendelee kuishi katika uovu wake, lakini mwisho wake atayajua ni moto wa milele. Ndugu yangu mpendwa, rafiki, baba, mama, kijana, dada, popote ulipo, tumeitwa kusamehe. Tumeitwa kuachilia watu wote tuliokuwa wametukosea, kuwaachia rohoni mwetu, Tumeitwa tuyafanye mapenzi ya Mungu, tuyaishi mapenzi ya Mungu, tuyaone mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, na dunia yashuhudie ndani mwetu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Nuru, taa huwezi kaiweka chini ili angaze. Taa unaiweka juu ili angaze na watu wote waone kuna taa. Na wewe popote ulipo unabidi uangaze, mtu wa Mungu. Wewe ni taa kwenye makazi uangaze, kwenye nyumba yako uangaze, kwenye familia uangaze, kwenye masoko, popote pale, kwenye makumbi fulani, popote mikusanyiko, angaza mtu wa Mungu. Ijulikane wewe ni taa na ionekane na ulimwengu ijue wewe ni taa ya ulimwengu. Wewe ni taa ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Angaza ili mataifa wapate kumwabudu huyu Mungu, wapate kujua huyu ana Mungu na wapate kuacha njia zao ziovu. Hata kwa kuangaza kwako mtu wa Mungu kunaokoa watu wengi bila hujasema. Muonekano wako wa nje na wa ndani unaokoa wengi. Kusema kwako kwenyewe tu mtu wa Mungu kunaokoa wengi. Kwa maamuzi yako mtu wa Mungu inaokoa wengi. Sasa hivi watu wa Mungu wana maamuzi mabaya tena maovu. Ukisikia mtu wa Mungu iko na tamka maneno, utatia mkono kichwa na kusema kweli huyu ni mtu wa Mungu. Ndugu wa mtu wa Mungu, ndugu zangu, tuache yale mambo ya kishetani, shetani asituibe zamu. Tuangaze sehemu yoyote. Tuishi maisha ya msamaha, maisha ya kutoba ili tumuone huyu Mungu. Ndugu yangu, nakuhakikishia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, neno la Mungu linasema tu kukimbia dhambi, kukimbia uovu. Neno la Mungu linasema kusamehe. Neno la Mungu linasema kuishi maisha ya toba, maisha ya msamaha, ya kuomba huruma. Unapokosa uombe huruma. Ndio neno la Mungu ile, ndio Mungu. Hakuna kingine mtu wa Mungu kitakupeleka mbinguni. Usiangalie eti kunena kwa lugha. Usiangalie eti nimefunga sana. Usiangalie eti mimi najua kuomba. Nimekaa kanisani miaka. Mimi sikosake kanisa. Mimi naendaka kanisani kila siku. Mimi ni mhubiri, mimi ni mwombaji, mimi ni bishop, mimi ni askofu. Mtu wa Mungu, yale mataito hayatatupeleka fasi na hayatatupeleka sehemu. Yote ni ya duniani na yatapita na dunia. Yatakao kukupeleka. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mtu wa Mungu, sikia Mungu amesema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Ndugu yangu, matendo yako tu yawe mema, maamuzi yako yawe mema, kusema kwako kote kuwe kumshuhudie Mungu. Uangaze popote kwa kusema, kwa kuamua, kwa hasira yako, kwa kutembea, kwa muonekano wako wa nje na wa ndani. Uangaze mtu wa Mungu na ujue mbingu utaingia. Acha kuteta wengine, acha kusimanga wengine, acha kuona wengine hawafai, acha kuona wengine hawa wengine hawatabadilikaka. Mtu wa Mungu, hatukuitwa kwa ile, tuliitwa tuyafanye mapenzi ya Mungu. Na tuambie watu waache neno, waache tabia zao zibaya, wamrudie Mungu ili Mungu apate kuwasamehe na wapate kumrudia Mungu, na Mungu apate kuwaonekania tena na kutembea nao. Hapana kuikaa kusangenya wengine, kutakia wengine mabaya. Unaikaa umeshasema wengine, unaenda kwa huyu unasema, unamteta mwingine, kwenye hayupo unamteta. Mtu wa Mungu, jua yale utalipwa kwa yale. Mtu wa Mungu, hayatakupeleka fasi ili utaishia kwenye maangamizi. Kama gisi neno lake linasema, kama hujawahi kusamehe aliyekukosea, aliyekuibia, aliyekudhulumu, aliyekuja kukuuia mtoto wako, rafiki yako, mke wako, bwana wako, baba yako, mtu wako wa karibu, kama hujawahi kuwasamehe watu kama wale, nakwambia mtu wa Mungu, Mungu hawezi akakusamehe milele. Utaishi tu na ujue mwisho wako ni jehanamu. Kama hujaweza kuwasamehe, na Baba wa mbinguni hawezi akakusamehe milele. Hawezi akakusamehe milele. Utaishi makanisani, utaishi maisha ya maombi, utaishi maisha ya matengenezo, utanena kwa lugha, lakini kama hujawahi kusamehe, ujue ya kwamba Mungu Baba wa mbinguni hawezi akakusamehe. Na kwanza hata kunena kwa lugha, kama Roho wa Mungu hayupo ndani mwako, ujue Yesu hayupo ndani mwako. Kwa kuwa kama hujawahi kusamehe, Roho wa Mungu hawezi kaikaa. Unaponena kwa lugha na wewe ni mtu wa chuki, mtu wa kuteta wengine, wa kusema wengine kwa wabaya, wa kutokusamehe wengine, wa kufikiria wengine mabaya, wa kutakia wengine wapate mabaya, ujue ukinena kwa lugha, huyo ni roho wa shetani iko ndani mwako. Kwa kuwa anasema usiamini kila roho, wale zichunguzeni. Utazichunguza aje? Tutazichunguza kwa matendo yako wewe unayenena kwa lugha, kwa muonekano wako wewe unayenena kwa lugha, maamuzi yako wewe unayenena kwa lugha, kuona kwako wewe, Kutembea kwako, yote maisha yako unayoishi hapa duniani tutayachunguza na tutajua kama huyo ni roho wa Mungu ama sio roho wa Mungu. Menginepo itakuwa ni roho wa shetani. Mtu wa Mungu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Popote uangaze, mtu wa Mungu. Popote uangaze. Neno lake tuisome katika Mathayo 14:16 nasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiago, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Unasikia nuru, taa unaiweka juu ili iangaze watu wote walio nyumbani, ili iangaze wajirani, marafiki, familia yako, baba yako, mama yako, watoto wako, mke wako, mume wako. Hiyo wewe uonekane ni nuru, usiwe kikwazo kwa familia, usiwe wewe ndio msaliti wa familia. Mtu wa Mungu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Unaona kwenye mafamilia kuna wasaliti, kuna wanaosaliti wengine kwenye mafamilia. Mtu wa Mungu, usiwe wewe ndio msaliti wa familia. Uwe nuru popote ulipomkubali huyu Mungu, uliyomkubali huyu Yesu na kuyaishi mapenzi yake popote, uangaze mtu wa Mungu kwenye nyumba yako. Mtu wa Mungu, uwe mpatanishi, uwe msuluhishi wa mambo mema tena mazuri, ili Mungu ashuhudiwe ndani mwako na ndani ya familia yako, na watu washuhudie wao wana Mungu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Mstari wake wa 16 nasema, hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Hivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu. Popote ulipo mtu wa Mungu, nuru yako iangaze popote pale. Haijaweka eti sehemu fulani. Hivyo hivyo nuru yenu iangaze popote pale, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, ili wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Waone matendo ya ndani mwako, waone nuru ndani mwako, waone muonekano wako, kusema kwako, maamuzi yako, tabia yako, mwenendo wako, hali yako yote ya maisha imshuhudie Mungu, ishuhudie ile nuru ikiwa ndani mwako, ili wapate kumwabudu, ili Baba yenu wa mbinguni, ili wapate kumtukuza Baba yenu wa mbinguni. Mungu apate kutukuzwa ndani yako popote pale ulipo, mtu wa Mungu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Tunaenda kwa Mathayo tena 16:14 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Mtu wa Mungu, hapa ndiyo kuna tatizo kubwa kwa waamini na kwa Wakristo wa leo. Watu wanaishi kwa kujifariji, wanaishi kwa kujipatia moyo. Unaenda makanisani, naomba, nafunga, naimba, mimi ni mhubiri, mimi ni pastere, mimi ni mchungaji, bishop, mzee, evangeliste. Mtu wa Mungu, hiyo ni mataito ya duniani na itabaki duniani, ile ya kupeleke popote. Kabla hujawahi kusamehe waliokuumiza roho, kabla hujawahi kusamehe waliokutukana, kabla hujawahi kusamehe waliokukosea, kama hujawahi kusamehe waliokuuia, popote pale ulipo mtu wa Mungu, kama hujawahi kusamehe waliokuibia, kama hujawahi kusamehe waliokufitinia, waliokusema kwa ubaya, mtu wa Mungu, jua Mungu huyu kamwe hautamuona, hautamuona Mungu. Kwa Mungu hawezi akakusamehe. Utaishi miaka yote, utaishi kwenye upotovu, kwenye dhambi. Mtu wa Mungu, tumeitwa kusamehe, tumeitwa kusamehe ili tuyafanye mapenzi ya Mungu, ili tuyatende mapenzi ya Mungu, ili tuendelee na huyu Mungu na tumalize na huyu Mungu. Tumeitwa kusamehe watu wa Mungu, tumeitwa kusamehe popote tulipo, tumeitwa kusamehe waliotukosea, waliotuumiza roho, waliotufanyia mabaya. Tunaitwa kusamehe, tunaitwa kusamehe ili Baba wa mbinguni apate kutusamehe. Na Mungu abariki neno lake na kubariki wewe mtu wa Mungu popote ulipo, katika jina la Yesu, amen.